Na mimi akanyosha akasema, "Mama Maufi unasemaje? Namchagua Mama Maufi aingie kwenye kamati kuu." Yaani anajichagua mwenyewe. Akajichagua akaingia. Ndio ikawa mwanzo wa demokrasi ya kwamba ni lazima tuimarishe wanachama wote walioko ndani ya chama wapate kuwa na uwezo wao. Lakini ningependa, kwa sababu muda ni mfupi, kitu kinachosikitisha sasa hivi ni kwamba wakina mama hawa historia yao haikujengwa. Tunao wakina mama kama Bibi Titi Mohamed, tunajaribu kubabaika nayo lakini haijawekwa imara. Tuna wakina mama kama wakina mama mmoja wa Zanzibar, namkumbuka sana rafiki yangu Mama Mwanaidi. Mama Mwanaidi hata Wazanzibari wengine hawana habari. Mama Mwanaidi siku ile ya mapinduzi ndiye aliyepiga bugo. Mna habari hiyo? Alipiga bugo kwa sababu walikuwa wamefanya hafla nyingi nyingi na walihitaji mtu atakayepiga bugo ili wajue sasa kazi imeanza. Na Mama Mwanaidi akaipiga bugo kwa nguvu na Wazanzibari wote wakaingia kwenye kazi ya kuleta mapinduzi Zanzibar. Kuna wanawake kama akina Asha Ngoma, wakina Mwashambwa, wakina Malikia kutoka huko Mwanza, Mzihi kutoka kule Iringa, Mama Johari Yusuf mwenyekiti wa Zanzibar, Mama Sofia Kawawa, wengi bado mnamkumbuka, Mama Afra Mpili anatoka Songea. Wakina mama hawa ndio walikaa bega kwa bega na Mwalimu. Nataka niseme moja kuhusu Mama Sofia Kawawa. Wakati Mwalimu ameamua kwamba sasa anastaafu mwaka 80, alianza kusema sema Sofia Kawawa na wakina mama walimfuata. Wanaume hawakuthubutu, walikuwa wananong'ona kujipanga kupata vyeo. Kwa hiyo hawakuthubutu kwenda kumwona Mwalimu. Hawa wakina mama wameenda wakamwambia Mwalimu, sikiliza, huondoki ng'o, kwa sababu moja, hujaiandaa nchi, hujatuambia hata umeandaaje kupata rais, umeandaaje kuweka utaratibu mpya ambao utatuendesha sisi. Mwaka 80 ikaahirishwa, kama hamjui, ilikuwa Mwalimu astaafu mwaka 80. Kwa hiyo mwaka 80 Mwalimu akaachia, kwa sababu wakina mama wale walienda kumnong'oneza, na nadhani ndio maana haikusikika sana, kwa sababu labda walimwambia funga mdomo, akasema atabaki mpaka mwaka 85. Kwa hiyo kuna mengi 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 ambayo Mwalimu ameyafanya na ambayo ameyafanya kwa kusaidiwa na wanawake na kwa busara za wanawake, isipokuwa hayasemeki mengi. Mwalimu alikuwa ni mtu anajali elimu ya wanawake. Hata katika kitabu chake amesema mwaka huu 44 amejali elimu ya wanawake. Nakumbuka shule niliyosoma mimi, alienda kuiomba rasmi ijengwe na Maryknoll Sisters ianze kuandaa wanawake ambao baadaye watakuwa viongozi. Kwa hiyo Mwalimu wakati wote katika matendo yake, Mwalimu alitusaidia wakati huo sheria imepitishwa ya kwamba watu waende kwanza wakae miaka 2 kabla hawajaenda chuo kikuu, na bado Mwalimu katika kamati kuu ya wakati huo wakaamua wanawake wataenda moja kwa moja, hakuna kubaki nyumbani, kwa sababu hoja ilijengwa na Sofia Kawawa ya kwamba akina mama ukikaa nyumbani kabla ya kwenda miaka 2 afanye kazi ataolewa, kwa sababu wamefikia umri wa kuolewa. Kwa hiyo msitucheleweshe vijana kwenda chuo kikuu. Mwalimu alikuwa msikivu, anasikiliza wanawake, anajali wanawake, na mimi nina ushahidi tosha, ni kwa sababu muda hautoshi, ambao nimemwona Mwalimu personally akisikiliza mashauri ukiwa unampa ushauri.
Kosa kwa Mwalimu, usiende kufanya lagai lagai, kusema maneno ya uongo uongo. Alikuwa hapendi. Kwa hiyo ukitaka kumshauri mwalimu ni lazima uwe umejiandaa vizuri, ni lazima uwe unajua unachokisema, ili akikifanyia kazi sio kitu ambacho kitamtia aibu. Kwa hiyo Mwalimu alikuwa na roho ya karibu sana kwa wanawake, kwanza kwa mama yake na wanawake wengine. Na mimi najua watoto wa kiume wote wanatupenda sisi mama zao, na washangaa wanapokengeuka wakati wa kutafuta vyeo, wanatuona sisi hatufai, wakati tumewalea miaka miezi 9 tumboni mwetu, lakini wakisha kuwa watu wazima katika tamaa za vyeo na mali wanatuona sisi hatufai na hatuwezi. Asante sana.
Asante sana. Huyo ni Mama Gertrude Mongella. Nakushukuru sana kusema kweli za mengi yakiwemo ya ulivyoongoza ule mkutano wa Umoja wa Mataifa kule Beijing ambao unajulikana zaidi kwa watu wengi duniani kwa sababu ya huo. Nitoe taarifa tu kwamba muda si mrefu tumejulishwa mgeni rasmi ataingia. Naomba akiingia tafadhali wote tusimame tumpe heshima hadi atakapokaa, baadaye tutaendelea na mjadala wetu. Na hali kadhalika niwajulishe kwamba kuna mzungumzaji mwingine Abubakari Liongo ambaye pia mnamfahamu, alitakiwa awe nasi lakini kwa sababu viti havitoshi basi tutamuita baadaye wakishazungumza wazungumzaji wengine. Na tuelekee kwa Profesa Shivji ambaye nilisema tungependa tukusikie ukizungumzia ujamaa, siasa za ujamaa katika muktadha wa hali ya sasa. Karibu sana Profesa.
Mimi nitajaribu kugusia misingi ya nadharia na mtazamo wa Mwalimu Nyerere, misingi ambayo ilijenga hatimaye Azimio la Arusha. Kwa kuwa hatuna muda mwingi, nitafupisha mada yangu, lakini niseme tu kwamba kwa jumla nadharia inakita kwenye mtazamo wa kifalsafa, na nadharia ndio inazaa itikadi. Itikadi inazaa programu na sera za kwa mfano chama au nchi. Siku hizi ni kawaida sana kusikia watu hata chama cha kisiasa kusema kwamba hakina itikadi. Ukweli ni kwamba hakuna chama au mtu asiye na itikadi. Ukweli ni kwamba kutoka utotoni wetu tunalelewa, tunamezeshwa itikadi kwa mtazamo wa kifalsafa. Kwa katika nchi ya Kibonyeye, bila kujua na bila kuamini, wengi wetu tunakuwa na itikadi ya Kibonyeye au itikadi ya kibepari. Sasa Mwalimu alikuwa na itikadi na chama chake kilikuwa na itikadi. Nazungumzia chama chake wakati ule alipoasisi chama chake ilikuwa na itikadi, na itikadi ya Mwalimu ilikita kwenye msingi mkuu mmoja ambao nikitaja mtaona ni simple sana, na huo ilikuwa binadamu wote ni sawa. Jambo hilo ni zito sana kwa karne zaidi ya 10 sasa. Mwanadamu amekuwa anagombania kujenga jamii yenye usawa, bado hatuna usawa, ndio ukweli wenyewe. Sasa Mwalimu msingi wake mkuu ilikuwa binadamu wote ni sawa.
Sasa nini maana ya usawa katika mtazamo wa Mwalimu? Yeye hakumaanisha usawa mbele ya sheria. Siku hizi tunasikia sana usawa mbele ya sheria. Mwalimu hakumaanisha hiyo. Unaweza ukawa na usawa mbele ya sheria, lakini huna usawa wa kijamii. Sote tunajua kwamba maskini na tajiri mbele ya sheria usawa ni bandia. Nitoe mfano moja tu. Tunajua kwamba sheria zetu zinazungumza sana usawa wa kisheria, usawa wa haki, equal rights. Na nembo ya mahakama inaonyesha yule binti amebeba mizani, lakini amefungwa macho yake. Maana yake ni kwamba haki haiangalii hadhi ya mtu, inatoa haki sawa. Sasa kwa mfano, tajiri au mtu mzito ameshtakiwa mahakamani kwa ufisadi wa mamilioni ya hela, na kwa upande mwingine maskini ameshtakiwa mahakamani labda kuiba mikate. Wote wanaingia mahakamani. Sasa je, kuna usawa? Ukweli ni kwamba kutokana na hali yao halisi, tajiri au mtu mzito ana uwezo wa kuweka wakili, ana uwezo wa kutunga ushahidi, ana uwezo hata kununua mashahidi, na ana uwezo wa kuhonga. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sana kwamba huyu mtu mzito anaweza akaachiliwa huru, lakini maskini mara ya kwanza anaingia mahakamani, hata katika hatua ushahidi anatetemeka, na kuna uwezekano mkubwa sana kwamba mahakama itaona huyu jamaa ana hatia. Kwa usawa mbele ya sheria sio usawa wa kijamii, na kama huna usawa wa kijamii, usawa wa kisheria inakuwa bandia, kwa maoni yangu. Alafu pia tunaambiwa hasa katika katiba ya Marekani imeandikwa binadamu wote wamezaliwa sawa, au binadamu wote wana nafasi sawa, equal opportunity. Equal opportunity. Marekani ni mahala pa equal opportunity. Sasa ukweli ni kwamba tajiri na maskini hawezi wakawa ni equal opportunity, au hawawezi wakawa na uwezo wa kutumia nafasi ile ambayo iliyopo. Mwalimu hakumaanisha hiyo. Kwa Mwalimu, usawa wa binadamu maana yake ilikuwa usawa wa utu wao, humanness yao. Kila binadamu ana utu. Na Mwalimu aliwahi kusema katika hotuba yake moja, hotuba ya zamani kidogo, na
Profesa, nakuomba radhi, mgeni rasmi anaingia alafu akimaliza utamalizia.
kwa hivyo tusubiri au naam,
Wanasema anaingia sasa hivi, kama akiingia sasa hivi tutapozi alafu baadaye tutaendelea.
alafu tuendelee.
Kwa hiyo unaweza ukaendelea, lakini akiingia tutapozi.
Sawa. Kwa hivyo Mwalimu aliwahi kusema kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kufanya mambo mengi sana ambayo sisi binadamu hatuwezi tukafanya. Kwa yeye ndio anaumba binadamu. Lakini kuna jambo moja hata Mungu hawezi akafanya. Baada ya kuumba binadamu, hawezi akasema kwamba binadamu A na binadamu B watatofautiana katika utu wao. Ili mradi akaumba binadamu, binadamu wote wana utu wao. Na hii mimi naona ina maana zito sana, kwa sababu ukidhalilisha utu wa binadamu hakuna usawa. Kwa hivyo ukandamizwaji ni kudhalilisha utu wa binadamu, unyonyaji ni kudhalilisha utu wa binadamu, unyanyasaji ni kudhalilisha utu wa binadamu, mateso ni utu wa binadamu. Na kama una mfumo wa kitabaka na kuna walionacho na wasionacho, kuna wavuna jasho na wavuja jasho, kuna walala hoi na walala heri, Sio tu kwamba huna usawa, lakini utu unadhalilishwa. Kwa mfumo wa kibepari unadhalilisha utu wa binadamu, na ndio maana kutokana na msingi wake wa kifalsafa nadharia, Mwalimu ali conclude kwenye Azimio la Arusha, na ikawekwa misingi mikuu ya Azimio la Arusha: usawa, uhuru na umajumui. Usawa kwa maana niliyoeleza, uhuru kwa maana ya kwamba kila nchi iwe na uhuru ya kuamulia mambo yake yenyewe. Ndio maana ukoloni ni udhalilishaji, kwa sababu unatawaliwa, huna nafasi ya kufanya maamuzi yako wewe mwenyewe. Utawala usio demokrasia pia unadhalilisha utu wa binadamu, kwa sababu huna uhuru wa kutoa maoni yako na kujitawala. Kwa pia inadhalilisha utu wa binadamu. Kwa utu, uhuru na majumui. Majumui ni maana yake ni collective, ni collective.